Yesu ni jemedari wangu wa maisha, Yesu ni jemedari wangu wa maisha. Oh, tunasonga mbele sana. Karibu ingia. Siingie, mlango iko wazi. Hey, mwenye Grace Nyarochieng hawa.
Yaani madam.
Wewe, ukoaje?
Niko poa madam. Uko salama?
Chineke.
Eh.
Kwani siku hizi umegoroka?
Ah, najua una nini, una six pack, najua uko easy. Uko anisi, uko anisi. Eh. So jamaa wako leo ni jamaa asikii poa. Uko fresh lakini naona umepiga matenge hapo. Uko fresh. Eh? Hey, umeamua ni cheki cheki. Kwanza umeweza quality something.
Nikuulize, hizi manguo ni za Odiwo, si zako. Nini imefanyika na manguo zako za kazi?
Asi unajua mtu wako alikuwa mgonjwa na amesema ndio ameniambia nimpigie kibarua ya leo.
Yenyewe hii maisha ni kama umegoroka wewe, ni kama kichwa imeruka.
Na madam unakuanga na behind the scene fulani. Nyuma ya tent fulani fresh.
Hebu sema chenye imekuleta juu leo na haikuwa siku ya kazi.
Sasa ndio alikuwa
Hebu funga nini? Kwa unanionyesha, kwa nini unanionyesha nini?
ni six pack, ni six pack.
Six pack.
Najua ile overall yangu siku hizi kuna vile ilipotea. Sasa nimeamua tu niue na mademe na six pack.
Hey.
Sasa ndio ameniambia leo asikii poa, akasema ah, enda kwa ile demu wangu ile sugar mami wake nimchapie kibarua.
Mm.
Unaelewa?
Sasa wewe ndio umekuja kunichapia kibarua.
Eh, nimchapie kibarua.
Alafu ukavaa vile Odiwo anavaanga.
Si amesema hizi nguo ndio huleta morale. Uko na mgeni.
Ingia, mlango iko wazi.
Ndio amesema nimpigie kibarua.
Unampigia kibarua gani? Na vile like kichwa imeruka wewe.
Ah, ndio.
Ah, Odiwo.
Na kwani umekuja?
Bwana na unafanya nini hapa bwana? Unafanya nini? Umevaa Sunday best zangu
Sasa
Odiwo.
bwana. Eh?
ndio.
Hizi ni story gani?
Si wewe ni hizi nguo nilikuwa nafaa kuenda nayo meeting namuona naye amevaa kitu.
Sasa si unajua ile overall yangu ilipotea bwana. Ukaniambia nije.
Bwana unaenda na nyota yangu ya kupata wamama bwana.
Sasa nyota gani? Sasa hii ni longi ni nyota bwana. Siwache kama mga ulishatibiwa na hilo.
Chineke.
Siwache mwenzako pia apate hata mwa.
Bwana hii ndio kuna nyota yangu hapa na hii shati.
Sasa unaona juu unaona wivu juu mimi niko na six pack. Si uliniambia bwana ndio wachanga kuleta hizo story ya nini.
Hebu funga nini kwanza juu hizo six pack zako sitaki kuziona. Hebu jaribu kufunga.
Bwana hizi ni nguo nilikuwa nafaa kwenda meeting. Naangalia nguo mali nimeanika sioni.
Hey.
Bwana huyu madam najuanga ye mimi ndio huwa ananipenda ni vile hajai sema.
Umerukwa na akili.
Nimerukwa na akili kwa wapi?
Bwana nitolee nguo zangu bwana.
Kuvaa nguo za wenyewe si nati uko na unaweza chukua nyota ya wenyewe.
Sasa ndio sasa nikivaa hii nguo bwana, si hata mimi nipate nyota ya wamama bwana, dakika moja. Si utafute mwingine.
Unanizuia nyota bwana, nitateseka hii Nairobi kama unavaa nguo
Ona vile nguo imekushika.
Bwana ndio si umeoa bwana nyenye
zangu.
Eh,
Sitaki kuteseka kama wewe
huko nyumbani.
uno kendo bano nini maserious, bano gini maserious.
bwana. Nini nini?
Madam, oh cheki.
Eh?
Madam, sasa lazima ukuwe na watu kama huyu. Si una balance diet.
Bwana get me my clothes bwana.
Which clothes are you getting?
Ah, hamtakuja kubishana kwangu.
The big question tonight. Hii ni nyumba yako. Hii ni nyumba yako ama ni nyumba ya huyu madam?
Nakuanga hapa.
Odiwo, huyu amekuja kufanya nini hapa?
Sijui mi nataka nguo zangu niende meeting
Wewe umekuja kufanya nini?
Si huyu ndiye nilikuwa najua nimepata amenisaidia na nguo nikuje hapa.
amevaa.
So, do this. Odiwo, tokeni kwangu.
Bwana enda nitolee nguo zangu.
Mtu hata akipata baraka unakuja unafuata fuata mtu ni
Hebu
Enda nitolee nguo zangu.
kama ni
Chineke me.
Kama unitolee nguo zangu.
ndio wewe pia utaki mtu unasema, si ati mtu nimepiga mpaka na kuonyesha six pack.
Wewe umerukwa na akili. Nakuuliza siku hizi umerukwa na akili.
Bwana kuja kuja unitolee nguo zangu bwana.
Hizi ni nini umevaa? Hebu ona matako yako.
Nitolee nguo gani? Si ule ni unaniambia.
Hebu ona matako yake wa jamii. Wanaume siku hizi.
Wewe sasa nakwambia hata utabaki tu hapo.
Wacha tu nibaki. We, ni nini sijaona kwa hii dunia?